بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. معشر الإخوة والأخوات، تحية طيبة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darsa yetu hii juu ya suala la kuonekana au kutoonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekamilisha maelezo yetu juu ya aya za suratu Al-Qiyama zenye kusema wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'aa zinatazama kwa Mola wake. Na tumeyaelezea yote yale ambayo kwamba yanahitajika kuhusiana na aya mbili hizo, masala ya kilugha na riwaya na hadithi ambazo kwamba zimekuja kwa ajili ya kuzifasiri aya hizo, na imetubainikia kwa uwazi kabisa kwa kila mwenye kutaka haki kwamba aya hizo kiilmu huwezi kuzifasiri kwamba maana yake ni kumuona Allah, bali lazima zifasirike kwamba maana yake ni kungojea rehma na thawabu zake. Hilo tumelieleza, na leo insha Allah tunakwenda katika aya ya pili. Aya ya pili pia maelezo yake si mafupi, lakini kwanza kuna kitu hapa ningependa kukitolea tanbihi. Kama unavyojua clip zetu hizi zinakwenda sehemu mbalimbali, magrupu mbalimbali, na ndivyo zilivyo clip za leo zote. Clip inatolewa na kuna magrupu mengi. Sasa mmoja akanionyesha katika group moja ambalo kwamba yeye hupeleka hizo klipu, mmoja akasema, na taban inavyoonyesha ni katika jamaa zetu hao hao wa kisalafi au wa kiwahabi, anasema huyu ibadhi asikubebesheni. Ndio jawabu yake hiyo, jawabu hiyo, ibadhi asikubebesheni. Hii hapa akatoa hadithi ile kwamba mtamuona Allah kama mnavyoona mwezi mdande. Sasa kwanza namwambia asifanye haraka, kwa sababu sasa hivi maelezo ni kuhusu aya za Qur'ani. Hadithi tutakuja moja moja insha Allah tabaraka taala, uhaini uzima tutakuja hadithi zote ikiwemo hiyo. Na mukhtasari wake ni kwamba hiyo hadithi dhaifu, pamoja na kwamba hadithi hiyo imo katika Muslim na Bukhari, lakini tusije tukadhania kwamba kila kilichomo katika Muslim na Bukhari ni sahihi, eh? Haya ni makosa ya baadhi ya watu. Sheikh Said Al-Qanubi kakusanya hadithi ambazo kwamba zimedhoofishwa sio na yeye na wanavyuoni wa Kisuni 250 zilizomo katika Bukhari na Muslim, na anakwambia ana ziada. Al-Albani kadhoofisha hadithi hazipungui 70. Kabla yake Ad-Daraqutni kadhoofisha hadithi katika Bukhari na Muslim, na wengine na wengine. Wenye ilmu ya hadithi wanatuambia kwamba lau sharti ambazo kwamba kaziweka Bukhari ukizitumia kwa Muslim, basi hadithi za Muslim kiasi cha 500 zinadhoofika, ni dhaifu. Hadithi 500. Kwa hivyo tusije tukadhania kwamba kila kilichomo katika Bukhari au Muslim ni sahihi. Ziko hadithi sahihi na ndio nyingi, lakini pia ziko hadithi dhaifu na ziko hata maudhui ndani ya Bukhari na Muslim. Hiyo sio maudhui, lakini namjulisha tu huyu bwana kwamba tutakuja katika hadithi asifanye haraka. Halafu jambo jingine ni kwamba hizi fikra ndio ambazo kwamba zimekupotezeni. Unaona hoja yake huyu ibadhi asikubebesheni. Kwa hivyo ina maana ibadhi hata akisema haki muiache, kwa sababu ni ibadhi. Hii ndio akili ambayo kwamba wanafundishwa hawa watu hawa mawahabi na wakapotea. Sisi hatukufundishwa akili hiyo. Sisi maulama wetu walipotufundisha vitabu vyao vyote ni kwamba haki inapokuja popote uifuate. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba tunafundishwa na maulama wetu, na ndivyo vitabu vyao vinavyosema.
Nuqaddimu alhaditha mahama jaa ala qiyasin wala miraa, wa hasbuka an tattabi'a almukhtara wa in yaqulu khalafa alathara liannani akhfu ad-dalila fa'lama lam a'tamid ala ma qala al-ulama falulama istakhraju min ad-dalili ma istakhraju wa alayhi araju fahum rijalun wa siwahum rajulu walhaqqu mimman jaa hatman yuqbalu. Hayo ndio maneno maulama wetu. Fanahnu haythu amara alquranu la haythu ma qala lana fulanu. Kwa hivyo hiyo si manhaji, eh? Ikiwa wewe unajiita ni salafi, basi huo sio salafi, ni kujidanganya tu. Salafi anasikiliza haki, anasikiliza maneno la haki anachukua, na ndio Muislamu yote anatakiwa afanye hivyo. Hatukuambiwa sisi kwamba tufuate ibadhi wala Shia wala Sunni wala Shafi wala Hanbali, yote haya majina ni bid'a, yote haya Mtume hakuyaweka wala masahaba hakuyaweka, tumejiwekea sisi wenyewe tu. Kinachotakiwa ni haki iko vipi? Je, jambo hili ni sawa lifuatwe, si sawa liachwe, basi. Kwa hivyo nilikuwa napenda zaidi ile bwana angelisema, lau alisema kwamba hii si sahihi tungempa udhur, lakini kasema huyu ni ibadhi, inaonyesha yuko pale pale bado kaganda katika akili za kisalafi za Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo tutakuja huko katika hadithi. Leo tunakwenda katika aya nyingine, aya ya pili. Aya inasema lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabu jannati hum fiha khalidun. Aya 26 ya sura ya 10, surati Yunus. Aya hiyo inafasirika hivi Kiswahili: wale ambao kwamba wamefanya mema basi watapata wema wao na ziada. Nyuso zao hazitofunikwa na vumbi, hazitokuwa chafu, hazitokuwa nyeusi siku hiyo. Nyuso zao zitakuwa zinang'ara, maana yake kama kule ilivyosemwa wujuhu yawmaidhin nadhira, nyuso zitakuwa zinang'ara. Kwa hivyo na hapa pia watu wema watakuwa nyuso zao hazingii mavumbi, haziwi chafu, wala dhilla, wala hazingiwi na udhalilifu, haziwi dhalili, yani hatakuwa watu dhalili siku hiyo watu wema. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, hao ndio watu wa peponi watakaa humo milele. Hivyo ndivyo aya inavyosema literally, neno kwa neno. Sasa wenye kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana wameichukua aya hii kama ni moja katika ushahidi wao, na hiyo ni kwamba wao wanasema kwamba uwema uliotajwa hapa Mwenyezi Mungu aliposema lilladhina ahsanu alhusna, wale ambao kwamba wamefanya wema watapata wema. Huu wema maana yake ni pepo. Wa ziada, ziada maana yake ni kumtazama Mwenyezi Mungu, kumuona Allah. Na ametaja mambo mengine vile vile, tafsiri ziko nyingi, lakini kimsingi kwa hapa ndio hiyo, yani kwamba wema ni pepo na ziada ni kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si kwamba amesema hivyo tu, ni kwamba wao wametegemea riwaya iliyonasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume kasema, kafasiri aya hiyo hivyo, na kwa hivyo ikawa imefahamika kwamba madamu Mtume kafasiri hivyo, basi hivyo ndivyo ilivyo. Hadithi ni ile ambayo kwamba kaipokea al-Imam Muslim na wengineo wengi. Hadithi hiyo inasema kwamba an Suhaib an nabii sallallahu alaihi wasallam fi qawli Allahi azza wa jalla lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, kutoka kwa Suhaib sahaba mtume huyu, kutoka kwa mtume sallam kuhusiana na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema kwamba wale ambao kwamba wametenda wema watapata wema wao na ziada. Qala, akasema idha dakhala ahlu aljannati aljanna nada munad, watu wema, watu wa peponi watakapoingia katika pepo, basi kutakuwa na mwenye kunadi. Hatujui kama ni binadamu, kama ni malaika, lakini kutakuwa na mwenye kunadi. Dhahiri ni malaika, Allahu a'lam. Nada munadi, atanadi mwenye kunadi. Atanadi vipi? Atasema hivi: inna lakum inda Allahi maw'ida, inna lakum inda Allahi maw'ida, Kwa hakika nyinyi muna miadi, nyinyi muna promise Mwenyezi Mungu alikupeni, kuna ahadi alikupeni katika dunia. Yuridu an yunjizakumuhu, ahadi hiyo leo Mwenyezi Mungu anataka kuitimiza, kuikamilisha ahadi yake aliyokupeni. Wale watastajabu, ni ahadi gani jamani tena hiyo? Watasema, qalu, watasema alam tubayyid wujuhana, kwani ya Allah nyuso zetu hukuzing'arisha wewe zikawa tunang'ara? Watunajjina minan nar, au katika ni nyingine wayunajjina minan nar, kwamba akatu Mwenyezi Mungu akatu okoa na adhabu ya moto. Hakufanya hayo? Si hivyo tu, watudkhilna aljanna au wayudkhilna aljanna, riwaya tofauti. Pia Mwenyezi Mungu akatuingiza katika pepo, katung'arisha uso, katuokoa na moto, katuingiza katika pepo. Qala, atasema fayukshafu alhijab, na katika riwaya nyingine fayakshifu anhu alhijab. Mwenyezi Mungu hapo tena ataondosha pazia, pazia litaondoshwa baina ya waja na Mwenyezi Mungu, baina ya waja na Mwenyezi Mungu. Qala, anasema fa wallahi, basi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma a'tahum Allahu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhar ilayhi, basi hawajapewa kitu bora zaidi kuliko kumtazama yeye. Sasa tazameni kwanza logic ya hadithi kabla hujaenda mbali inavyojigonga. Tutakuja katika hadithi hii. Hadithi hii sanadi yake ni dhaifu. Hadithi hii kwa asili yake ni maneno ya mtu, si maneno ya Mtume. Baadhi ya watu kimakosa wakafanya kwa maneno ya Mtume, yote siyasemie. Tutakuja tutaona katika maelezo ya hadithi tutakapokuja. Hatujaeleza bado. Hadithi kama nilivyokuambieni, mambo haya nimeeleza kwa urefu katika kitabu changu Fimbo ya Musa juzu ya 4. Anayetaka arejee huko. Pengine hapa baadhi ya mambo nikayaacha. Lakini itazame logic ya hadithi. Wewe unapoambiwa mtu kakupa kazi umfanyie duniani, kazi hii nifanyie kwa shilingi 5,000. Haya, akamfanyia ile kazi akakupa 5,000, halafu akakupa na ziada. Ziada kwa mujibu wa mwenye ihsani akakupa tu, akakuongeza. Unatarajia vipi wewe? Hal ni kitu logical? Kitu kipo, kitu kinafahamika kwamba atakupa 10,000 nyingine ndio ziada. Mara nyingi kama ziada atakuongeza shilingi 200, 300, pengine umefanya kazi vizuri kafurahi. Ndio maana ziada. Ziada mara zote inakuwa ni ndogo, haiwi kubwa. Halafu lakini hapa tunaambiwa kwamba hii ziada ni kubwa zaidi, yani hakuna kitu bora ambacho kwamba wamepewa hawa kuliko kumuona Mungu. Halafu imeitwa ziada. Kwa hivyo si logical. Hii hadithi yenyewe si logical. Lakini tutaona katika hadithi nyingine kwamba kitu hichi ambacho kwamba kinadaiwa ndio bora kushinda vote, sharakahum fi almunafiqun, wanafiki pia nao wameshirikiana hawa waumini katika kukipata. Wanafiki nao wamemuona Mungu katika arasati alqiyama, katika kisomo cha kiyama. Kitu bora kushinda vote wanafiki nao wamekipata. Ni kitu gani tena kitakachowafanya wao wasikipate kitu ambacho duni zaidi? Kwa nini asinge peponi? Na kitu bora kushinda vote wamekipata cha kumuona Mungu. Hizi hadithi hazina logic na haiwezekani kamwe maneno ya Mungu au ya mtume ikawa haina logic. Hicho kitu hakiwezekani. Lakini cha muhimu ni kwamba hadithi hii sanadi yake dhaifu. Hadithi hii wameifanya marfu na kwa asili si marfu. Tutaeleza hayo, tutakuja kidogo kidogo, eh? Yani wamefanya kwamba maneno ya mtume na si maneno ya mtume, ni maneno ya mtu. Tutakuja huko inshallah, sasa hatujafika. Kwa sababu tuko katika aya yenyewe. Kwa hivyo aya Kimsingi turudi katika aya, hadithi kwanza iache. Ika pembeni hadithi, na katika aya peke yake. Tuifahamu aya kwanza. Kuifasiri aya hii kwamba maana yake ni kumuona Mungu ni kosa lile lile ambalo kwamba limefanyika kule katika Suratul Qiyama. Kuzifasiri zile aya zile kwamba maana yake ni kumuona Mungu, kosa ni lile lile, kutokwenda kwa mujibu wa methodology ya tafsiri, kutokwenda kwa mujibu wa njia ambazo kwamba zinatumika katika tafsiri kwa kuitazama lugha ya Kiarabu ilivyo, inasema nini kwanza na kanuni zake, halafu ukatoa tafsiri yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kufanya kitu kama hicho kamwe. Hawezi kufasiri aya ya Qur'ani ikawa tafsiri yake ni kinyume na lugha ya Kiarabu. Hicho kitu hakiwezekani kabisa, ni alama kwamba hadithi hiyo ni ya kutunga. Sasa hapa kuna mambo ya kutazama katika aya. Kwanza, neno ziada kama nilivyokuambieni hapa ni mubhama, halikufasiriwa katika aya hii wala aya nyingine, kwamba ziada hii maana yake ni nini, hiyo haikutajwa hapa. Na kwa asili neno ziada si maana yake kuona. Kwa hivyo utapoitumia neno hili kwa maana ya kuona, lazima uone ushahidi mwingine madhubuti kwamba hili neno hapa maana yake ni kuona, kwa sababu neno yenyewe kwa asili si kuona, ziada si kuona maana yake. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hilo kwanza ni jambo ambalo kwamba ulifahamu. Lakini sasa tuje katika lugha ya Kiarabu. Utakumbuka we nilipokuwa nikielezea aya ya Suratul Qiyama kwamba nilitoa kanuni ya mukabala, kanuni ya mukabala ambayo kwamba imetumika katika Qur'ani sana. Mukabala yani opposite. Siku zote zinapokuja aya mbili au aya moja sehemu zake mbili, maana mbili, na ikawa maana zile ziko kinyume, basi ni lazima ziwe kinyume au ziwe zinanasibiana. Haiwezekani ukasema kwamba mtu huyu kaingia ndani, lakini yule pale mwingine kenda kucheza, mwingine acheza mpira, ikawa ndio kinyume chake. Huyu kaingia kwenye nyumba, yule pale anacheza mpira, au yule pale anasali, sio kinyume chake hicho. Sema huyu kaingia ndani, huyu katoka nje, ndio kinyume chake. Na ndio mfumo wa Qur'ani, ndio mfumo wa Qur'an, the accord of the Quran and the harmony between the verses of the Quran. Inakuwa wewe unaivunja ile harmony na accord yote ya Qur'ani kwa tafasiri vinginevyo. Sasa hapa katika hii aya, itazame hii aya, tuanze tuifasiri. Kuna aya mbili kwa sababu hapa zimefuatana, eh? Aya na kinyume chake. Hebu tuzifasiri hizi aya kwa namna mbili tofauti. Kwanza tuanze tafsiri ya kwanza kwamba maana ya aya hiyo ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao kwamba wanatenda mema watapata wema wao na kumuona Mungu. Hiyo tafsiri ya kwanza ambayo kwamba ndio wamechukua ndugu zetu. Sisi tunaifasiri ziada ni kwamba kuongezwa kwa matendo, aliyefanya moja akapata 10 mpaka 700 mpaka kama ilivyokuja katika hadithi na katika aya nyingine. Sasa chukua aya ya pili ambayo kama ni mukabala wake. Kuna kitu mukabala, eh? Sitaki kurejea tena sana kutoa mifano kwa sababu tayari nimeshaitoa katika maelezo yangu ndipo nilikuwa nikieleza aya za Suratul Qiyama. Lakini ukitaka kufahamu tazama aya ya pili, aya 27. Hile ni aya 26. Aya ya pili inasema walladhina kasabu sayiati jazaa'u sayyi'atin mithliha, wale ambao kwamba wamechuma maovu basi watapata uovu mfano wake. Upo hapo. Hii ni mukabala, opposite aya ile ya mwanzo. Kwa hivyo ukifasiri kwamba ni kumuona Mungu kule, maana yake ni kwamba wale wamemwona Mungu, hawa wanalipo malipo ambayo kwamba ni mfano matendo yao. Uko wapi mukabala?
Iko wapi opposite baina ya aya hii na ile? Ni wazi kabisa kwamba tafsiri hiyo si tafsiri sahihi, haiendi na lugha ya Kiarabu. Tafsiri hiyo haiwezekani kabisa Mtume sallam kufasiri hivyo. Chukua tafsiri ya pili, tunasema sisi kwamba maana yake pale ni kuongezwa matendo. Kwa hivyo aya ya kwanza, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale ambao kwamba wamefanya wema watapata wema wao na ziada, wataongezewa malipo yao, wataongezewa malipo yao, ikiwa ni jinsi ya matendo yale yale, ya jinsi ya malipo yale yale, au zile thawabu zitaongezwa idadi. Zote zimekuja, ushahidi wake upo na hazigongani. Lakini ni kwamba ataongezewa, ataifanya moja akapata 10 mpaka mara 700 kwa mujibu wa nia yake, kwa mujibu wa matendo yake, kwa mujibu ya ugumu wa yote hayo Mwenyezi Mungu anayazingatia, lakini kwa uchache ni kuanzia 10. Kwa hivyo hivyo ndivyo aya inafasirika. Ukichukua hiyo ukija ukiweka katika mukabala wake inakwenda sawa. Walladhina kasabu sayyi'at jaza'u sayyi'atin mithliha, wale ambao kwamba watafanya mabaya, watachuma mabaya, basi watapata mabaya mfano wake. Huyu kalipwa moja kwa moja lake, yule moja kwa 10. Tafsiri imekwenda safi kabisa na mukabala umepatikana, na fauka dhalika, juu ya hayo tafsiri hii inakuwa na ushahidi katika aya nyingine. Kwa hivyo kuifasiri aya hili kwamba ziada iliyotajwa maana yake ni kumwona Mungu imetokana na itikadi ya watu, si kwamba kumekuwa na ushahidi wa kiilmu unaokubalika. Na kwa hivyo ndio maana ukisoma katika aya za Qur'an tofauti utakuta man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yawma idhin aminun, atakayeleta wema atapata wema, atapata bora kushinda hilo, kushinda wema wake, ndio ile moja kwa 10. Ndio maana ziada ambayo kwamba inafasiriwa katika Qur'ani. Na watakuwa na amani siku hiyo, katika hawatofadhaika. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, katika aya nyingine utakuta aya hiyo nasema vile vile katika sura Al-An'am, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Vile vile katika sura ya Naam, katika sura Al-An'am utakuta hiyo, yule ambaye kwamba kaja na wema au kafanya wema atapata mara 10 ya mfano wema wake, na yule ambaye kwamba akafanya ubaya hatolipwa isipokuwa ubaya wake ule ule. Aya tunasema ziko wazi. Hii ndio njia ya kuifasiri Qur'ani, mashekh, ndiyo methodology. Siku zote ukifuata methodology sahihi, basi hutopotea katika tafsiri. Siku zote siyasahau maneno ya Dr. Wahbah Zuhaili katika tafsiri, katika kitabu chake cha Usul Fiqh, aliposema kwamba makosa mengi ya kifiqhi yatokana kwamba watu wanaacha taratibu zile za kiusuli. Na kwa kweli si taratibu za kiusuli tu, taratibu zote zinazoachwa zinapelekea kufanya makosa. Kwa hivyo Qur'ani iko wazi, Qur'ani iko wazi kwamba atakayefanya jema moja atapata 10 na kuendelea, atakayefanya ubaya moja ubaya wake moja hule hule. Huu ndio mukabala umepatikana, mukabala umepatikana katika aya ile. Halafu ukisoma pia katika sura ya pili aya 266 utakuta mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbula mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Watu ambao kwamba wanatoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mfano wake ni kama nini? Ni kama vile shuke limetoa kama vile tembe moja imetoa mashuke mangapi? 700. Kila shuke moja lina ngapi? Lina tembe 700. Fi kila 100 haba, kila shuke moja lina tembe 100. Mwenyezi Mungu anamuongezea anayetaka, na katika hadithi pia imekuja. Kwa hivyo tukija kilugha, Kwa mfumo wa kilugha ambao kwamba ndio mfumo wa balagha uliomo katika Qur'an, huwezi kulifasiri neno hilo aziada, neno ambalo kwamba limo katika sura hiyo lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, kwamba maana yake ni kumwona Mungu, kwa sababu ukisema hivyo ushabomoa mfumo wote wa Qur'ani wote, kwa sababu aya inayofuata mbele inakataa, ambayo ni mukabala wake, ni opposite ya ile aya mbele. Imesema kwa uwazi kwamba walladhina kasabu sayiat jazaa'u sayyi'atin mithluha, jazaa'u sayyi'atin mithliha, na mfano wale na wale ambao kwamba wamechuma maovu basi watapata uovu ule ule tu. Na ikawa tafsiri hii imekuwa supported by other verses of the Quran, imekuwa imeungwa mkono tafsiri hii na aya nyingine za Qur'ani ambazo kwamba zimeonyesha. Kwa hivyo tunasema tafsiri hii haiwezekani kwamba maana yake ni kumwona Mungu. Kilichobakia tuiangalie hadithi sasa. Je, hadithi hiyo ni hadithi sahihi au si hadithi sahihi? Na taban haiwezi kuwa sahihi kwa sababu hapa tu inatosha kuonyesha kwamba matni ya hadithi, text yake ni dhaifu, hata ikiwa na sanadi sahihi haiwezi kukubalika hadithi inakwenda kinyume na lugha ya Kiarabu. Insha Allah tabaraka wa taala tutakuja kuelezea hadithi hiyo. Kwa leo tunasimama hapa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.